Bombshell. I was rigged out. I will announce my next political move January, Raila Odinga reveals. Welcome to Sam TV News and remember to subscribe. Aliyekuwa waziri mkuu hapa nchini Raila Odinga ameweza kufichua kwamba atatangaza mwelekeo mpya wa kisiasa mnamo Januari mwaka ujao, kwani hawezi akakimya kuanzia mwaka ujao mwaka 2023. Kinara huyo wa Azimio la Umoja wa Kenya ametoa ujumbe tatanishi kwamba kura zake ziliweza kuibwa na mambo hayo hayawezi akayanyamazia kwa sababu yanamuumiza rohoni. Odinga aliweza kusema kwamba ajenda zake kwa taifa bado ziko imara na hawezi akasogezwa hata hatua yoyote ile kutoka kwa huo mkondo wa ajenda zake kwa Wakenya wote. Kinara huyo wa chama cha ODM anazidi kumnyima Rais William Samoei Ruto usingizi kwa kuweza kumtaka kurahisisha uchumi kwa taifa pamoja na kuweza kufanya mabadiliko kadhaa katika tume ya uchaguzi na mipaka hapa nchini Kenya IEBC, huku Odinga akisema kwamba Ruto baada ya kuweza kupata madaraka anajaribu kulirudisha taifa la Kenya enzi za Moi. Hata hivyo, Bwana Odinga yupo na imani kwamba Ruto yupo afisini kinyume na sheria kwa kile ambacho aliweza kukisema kuwa Ruto hakupata kura za kutosha kumwezesha kuwa rais wa taifa la Kenya. Wakenya pia wanazidi kusubiria kuweza kuona kile ambacho Odinga atawapasha Wakenya mnamo Januari, jinsi ambavyo ameweza kuahidi siku ya leo ya Jumamosi tarehe 24 Disemba. Zidi kupiga subscription na rejea na matukio mengi zaidi, lakini kabla ya hapo, je, mpenzi mtazamaji, wewe unaona ni kipi ambacho Raila Odinga atakisema Januari, jinsi ambavyo ameweza kutaja kwamba atatangaza mwelekeo wake mpya wa kisiasa ifikapo Januari? Ingekuwa ni vizuri kabisa uweze kutoa maoni yako kupitia kwa kitengo cha commenting section ili tuweze kupata wazo lako. Jina langu nafahamika kama Sauti ya Taifa.